Niko kuna watu wawili bado wamefungana. Sasa tukawa tunatizama maksi yupi aweze kupita, lakini tukaamua jopo la majaji warudie tena watu wawili tu, naye ni Muhammad Harun na Yahya Bihaki. Kwa hiyo hao wawili watarudia, atakayepita hapo ndiye atakayekuwa atawakilisha kimataifa inshallah. Kwa hiyo Muhammad Harun au Yahya Bihaki njoo uanze, na Muhammad Harun atamalizia inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Watukufu Islam, nilitangulia kusema msabaka huu ni mgeni kwetu, ndio mara ya kwanza unafanyika, lakini cha kutia moyo, cha kufurahisha, mara ya kwanza yake imekuwa ni tumeanza juu sana. Sipati picha mwakani biidhnillah mambo yatakuwaje. Naamini hata kamati ya maandalizi chini ya mratibu Sheikh Isa Omar, mwakani hata mzigo utakuwa mkubwa na kwa watu wengi. Lakini ujumbe alionipa mara baada ya kumaliza mashindano haya, mshindi wa kwanza atachukua bahasha kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Ali Asa, akisindikizwa na mwanaharakati mkongwe wa Qur'an Maalim Sindo. Lakini wale tisa waliobaki wale watamwona Mwalimu Isa kwa ajili ya nauli na mwavuli wa kujikinga na mvua kurudi nyumbani. Kingine nitumie fursa hii kuwaomba nyinyi, familia zenu, ndugu, jamaa na marafiki, Jumapili, siku ya Jumapili tukusanyike Diamond Jubilee bila kujali hali ya hewa, iwe mvua iwe jua, lakini Qur'ani isishindwe, Qur'ani ishinde. Tuoneshe umma, tuoneshe wageni wengi wanaokuja kutoka nje ya nchi kwamba Tanzania tunaipenda Qur'an.
Kwa hiyo kwa hisani yenu ujumbe huu ufike kwa kila mmoja kwamba Jumapili biidhnillah tukiamka salama tunaamkia ukumbi wa Diamond Jubilee. Moja kwa moja nitangaze matokeo yetu katika raundi ya mwisho. Al-Akhi Muhammad Harun amepata alama 97.5 na Al-Akhi Yahya Baihaqi Hussein amepata alama 98. Kwa matokeo haya nimtangaze kwa niaba ya majaji mshindani Yahya Hussein Baihaqi kuwa ndio mwakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya adhana yatakayoambatana na mashindano ya Qur'ani. Na nimuombe Sheikh Ali Asa asogee mbele pamoja na Maalim Sindo kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake ambayo imeandaliwa kwa siku ya leo. Zawadi yake ni shilingi 200,000. Yahya, angalia huko. Shukran, barakallahu fikum. Na moja kwa moja tuimalize hadhara hii kwa dua kama tulivyofungua na Maalim Bahassan, atatufungia tena kwa dua. Tafadhali.
Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. اللهم اختم لنا بالخير، اللهم اختم لنا بالخير، اللهم اختم لنا بخاتمة الشهادة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عتقائك وطلقائك ونقبائك وأمنائك وجرائك من النار. اللهم أجرنا من النار السالمين، اللهم أجرنا من النار السالمين، اللهم أجرنا من النار السالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب